Hello my people, what's up everybody? I hope mko poa. I'm also fine. As you can see, nishafika Ukambani. Guys, let me tell you. Unajua mnasikia wasee akisema ati oh, Ukambani huko kumekauka. Ukambani sijui hakunanga nini, hakunanga maji. Now, this is the true picture of Ukambani kama kumekauka. Sijui kama my cameraman anaweza kaonyesha around. Cameraman, hebu onyeshe huku venye kuna kazi. Hiyo manyasi, hiyo environment. So that is the true picture of Ukambani. Time ya kiangazi. Like for example, right now, saa hii ni time ya kiangazi, but tunaelekea the rainy season. So nimekuja huku, but leave alone kukauka, soon and very soon itanyesha. Kwa tunaambiwa giza ikizidi sana, the rain is almost there. I mean, si ya giza. So like it's almost raining, like I mean by next week huko kutakuwa kumenyesha, everything will be fine. But at the same time hata kama kumekauka, you can see kuna maembe. Maembe zinakuja. So mwanze kutubuku na mapema tuelekee mahali. Maembe hizi hapo iko kila mahali. Soon and very soon zitakuwa zikuwe kubwa kubwa zenyewe. Kubwa zenyewe. So that's it. But for now tunakapitia maji. Maji tunaendea mbali na huko. Tunakapitia for now, but soon and very soon kila kitu kitakuwa sawa. But we are used to that, by the tushazoea. Na pia this kiangazi season huwa iko na vitu mzuri zenye watu wanafanya. Kama unataka kujenga, unatengenezanga matofali. This is so like for example utanunua pale huko, sijui kama cameraman wangu ataonyesha huko juu. Huko ndo kuna matofali zetu hizi. Kama ni like for example sasa tunatengeneza zingine hapo, we have something yenye tunataka kuconstruct. Sasa ndo tushatengeneza tayari. And at the same time we are waiting for the rain. Yes, that's it. Yeah, but we are used to it, mambo ya jua, mambo ya kukauka, tushazoea because it's just for a season. But kama ni miembe, kama ni mimea, they do zinafanya tu mambo yake vizuri. You can see maembe ziko sawa. Ile pale ni mti ya strawberry. You see? Huko Ukambani kila vitu viko sawa. Hata huku unaona kuna manini, tunaita vipi? Mabanana. Mabanana. Soon and very soon we will be hitting banana. See, and that's it, man. So hapa ni kutembea tembea. Na as you can see hapa kwenye labda hawajawahi ona miti za mbaazi, that is a peas. Sijui ni yes, peas za mbaazi ndo hizi sasa. So hizi tushatoa mbaazi kwa shamba, tukatoa tuka uproot hizo miti zake, ndo hizi tunatumia kama kuni. Tunazitumia kama kuni hapo na zinawaka vizuri tena sana. So kwetu ni karibu na barabarani, my people don't worry, mwanze kusema huu mdema rada yake ni gani? So huku kwetu ni urban, my friend, tunaishi barabarani. What? Eh. Kuna magari, kuna mapikipiki. Eh, hiyo nayo si. So ndo nilikuwa nasema aje, nilikuwa nasema like nilikuwa nasema yani hii kukauka huwa inakuanga ni season, like msifikirie ati mnasikia Ukambani kukauka na feel like ni the whole year, not really. Bibi kiangazi yenyewe imeshika ni ya August na September ndio kuna kuka ile real, like for example now kumekauka, but by next month it has to rain by the way. So by next month kutakuwa kunanyesha. Na kukinyesha tunalima hiyo next month, tunakaa mwezi wa December kunanyesha, Januari kunanyesha, February kunanyesha, like it's raining. Kutanyesha mpaka mwezi wa saba na huko ndio tena kutakauka sasa. Alafu ile real sasa, like for example now. So that's it, like but tushazoea sisi. This is life na bidii tushazoea sisi kama that's why unaonanga tukiglow. Jua ile kuchomeka na jua tunaglow kwa sababu baadhi tunakula hata mapapai. Sijui kama ameonyesha huko cameraman, ameonyesha kuna mapapai huko. Haonyeshi, eh? Acha kuogopa. Sijui anaogopa nini. Haonyeshi mapapai everywhere. Like life party after party, my friends. So anyway, thank you very much guys, and remember to like, remember to comment, remember to subscribe because you are my family and I love you, love you so so much. Thank you.